Karibu mtazamaji wa VOT Media, na leo twende huko nchini Niger. Awamu ya kwanza ya wanajeshi wa Ufaransa wapatao 1500 wameondoka nchini Niger baada ya mamlaka ya kijeshi iliyochukua madaraka ya nchi hiyo mwezi Julai kuwaamuru Wafaransa hao kutoa majeshi yao. Mamlaka katika mji mkuu wa Niamey imesema kuwa askari hao wameanza kuondoka katika ngome zao nchini humo wakiwa wanaenda uelekeo wa Chad, huku kikosi chao cha kwanza kikisindikizwa na wanajeshi wa Niger. Kwa mujibu wa mtandao wa Al Jazeera jana Jumanne Oktoba 10, 2023, magari ya wazi pamoja na yale yenye vifaa vya kuzuia vilipuzi yalionekana yakiwa yamewabeba wanajeshi hao wa Ufaransa yakipita njia ya vumbi na kuondoka katika mji huo wa Niamey. Katika taarifa iliyosomwa kwenye runinga ya taifa, utawala wa kijeshi nchini humo umewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa msafara huo ambao wamesema utahusisha askari 1500 watakaoondoka kwa njia ya barabara kuelekea Chad, ambayo ni safari ya mamia ya kilomita, huku ikiwalazimu kupita maeneo yenye hatari. Leo vikosi vilivyokuwa Ouallam vimeondoka katika ngome yao. Haya ni maandalizi ya kuondoka kwa awamu ya kwanza ya askari watakaotumia njia ya barabara kuelekea Chad, wakisindikizwa na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, lilinukuliwa jeshi la Niger likisema hivyo. Mbali na wanajeshi hao watakaoondoka kwa njia ya barabara, ndege tatu maalum zimesajiliwa katika uwanja wa ndege wa Niamey. Kati ya hizo mbili ni kwa ajili ya kuviondoa vikosi maalum na moja ni maalum kwa ajili ya vifaa. Na huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapo Niger. Niliyekuletea taarifa hiyo ni mimi Latifa Leonard Wakita. Kwa mtiririko wa update kama hizi, usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOTmedia, sehemu pekee ambayo tumechangamka, lakini hamasa ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu VOT Media. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.